Nafikiri ni wakati sasa wa kuweza kufikiria maisha ya dada yetu, sababu dada anaishi katika maisha ambayo hana furaha nayo.
Sasa wewe ulitaka tufanye fanyaje? Maana si ndo wanamume na si ndo ya kuyapange, tujue tunafanyaje.
Ulikosea sana kumwozesha dada.
Sasa nimekosea wapi? Dada umri wake ushafika kuolewa, na kama umri ushafika kuolewa na ndo naona vile pumbilini, kuliko tungekaa nayo hapo tungepata mimba ambazo zisizokuwa na za ajabu ajabu, dada yetu angekuwa anadhalilika hapa. Umeelewa?
Familia ya mtu ambaye uliyemwozesha, yaani ni sawa na kumchimbia shimo na kumfukia wewe mwenyewe kwa mikono yako, na ndiyo maisha yanayoishi dada. Leo hii dada amekuwa sio mtu wa kuhudhuria kwenye misiba, sio mtu kwenye masherehe, wala kuhusiana na shughuli yoyote inayoendelea hapa ya kijamii. Na ilikuwa sio maisha yake.
Sawa, lakini yule ni tayari kashakuwa mke wa mtu. Sasa kama mtu mke wa mtu, huwezi kuingilia maisha yao, kwa sababu tayari mtu akishakuwa mwanamke akishakuwa kaolewa, anapangiwa kile ambacho anachokitaka mwanamume. Sasa kwa nini sisi tujadili maisha yake?
Mimi siwezi kuona dada yangu anateketea alafu namshuhudia mimi kwa macho yangu. Dada anatakiwa kudai talaka.
Eh. Sasa wewe ndio maana nakwambia kila siku kichwani mwako hauna kitu. Wewe ukadai talaka, umeolewa wewe? Talaka unaombaomba vipi wewe? Talaka unaomba, umeolewa wewe?
Kama utaona mawazo yangu mimi yanafaa na unahitaji kuniunga mkono, basi unaweza ukafunga mlango ukanifuata.
Anaabudu uchawi, anapepwa na shetani, anaua watu jamani.
Yaani aking'ang'ania jambo lake, yani ndio hilo lifanyike hivyo hivyo tu. Ah. Sasa nisubiri basi nifunge mlango, naondoka wapi sasa?
Ulifuata nini kwenye kile chumba?
Chumba? Chumba gani? Mimi mbona sijaingia chumba chochote tofauti na chumba changu?
Nilikuruhusu uingie vyumba vyote, lakini kuna chumba nilikuzuia. Nilikwambia kabisa sitaki uingie. Unakaidi agizo langu?
Sasa mume wangu, mimi nimeanza lini kufanya vitu ambavyo wewe umenikataza? Hicho chumba unachokisema mimi ushaniambia kwamba nisiingie, na mimi siwezi kufanya kitu ambacho wewe umenikataza. Mimi sijaingia chumba hicho. Kwani kuna mtu kakwambia mimi nimeingia, mume wangu?
Wewe juzi na jana nilishawahi kukwambia mimi umeingia chumbani? Unajua kwa nini? Ulikuwa hujaingia. Ulikuwa unalazimisha kufungua mlango na uingie kwenye chumba, ila funguo ulionayo sio funguo ya kitasa kile kilicho mlangoni. Kweli si kweli?
Sio kweli.
Sijawahi kutoa maagizo yakavunjwa. Wewe ndio mtu wa kwanza kuyavunja. Unataka kunijua mimi nani? Nakuuliza, unataka kunijua mimi nani? Nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia leo hii utakuwa chini ya kifungo changu.
Kifungo? Kifungo gani mume wangu? Mbona hapo bado sijakuelewa.
Utanielewa tu, sababu muda umeshafika. Sogea hapo, sogea, kaa huku.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa.
Binadamu kwa kweli sio watu wazuri sana.
Ndio mama.
Dunia nzuri sana hii, watu tunapenda kuifurahia, lakini kinachokwamisha ni binadamu wenyewe kwa wenyewe. Binadamu mimi wamenisonga sana, yaani najiona kabisa sitoki. Vijana wa sasa wanasema sitoki.
Mama yangu, hata usijali, Mungu yupo atakusaidia tu, utasimama mama.
Hapana.
Umesikia mama?
Hapana.
Mama huwezi kuondoka ukaniacha mama yangu, mimi hapa kuna mama, ukiondoka mtu ataachana nani mama?
Hapana mwanangu, kila siku unaniuguza, unaenda unarudi, unaenda unarudi, lakini sasa nimeona hapa ilipofikia ni pabaya. Kwa hiyo kama nilivyotanguliza kusema, iwapo nitafunika macho muda wowote hapa, mwanangu, mimi sina ridhaa kabisa kuishi katika kijiji hiki. Tafuta sehemu yoyote ukaishi, lakini sio katika kijiji hiki. Mimi ndio mkubwa, nimeanza kutangulia kuona jua, walimwengu nawajua. Akisema kuandame bwana, kukuacha inakuwa ngumu sana. Ingekuwa kuniacha ungeniacha mimi mama yako. Baada ya kuhangaika huku na huku, mwanangu, nilichogundua kikulacho kinguoni mwako mwanangu.
Mama, unamaanisha nini mamangu?
Ikiwa namaanisha kinachonizuru kimomumu ndani mwangu mwanangu.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani huyo mtu.
Mume wangu, mume wangu, samahani, naomba tuzungumze mara moja. Samahani mume wangu, kuna jambo nilikuwa naomba tuzungumze. Mimi nimegundua makosa yangu mume wangu, nimekukosea na haitakiwi mimi nikiuke maagizo yoyote ambayo umenipa. Kwa nimegundua nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Mimi mke wako nimekukosea, naomba unisamehe. Nakuomba mume wangu, kwa chini ya miguu yako nakuomba mume wangu, nisamehe mimi mke wako, sirudii tena makosa mimi. Najuta mimi kwa hichi nilichokifanya. Siwezi mimi kuishi hivi na wewe niko kama hivi, siwezi mume wangu, nielewe, naomba unisamehe.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo, nani atayenifungua kifungo?
Anaabudu uchawi,
Fanya haraka bwana, tuondoke, mimi nang'atwa hapa.
Ndio maana kujenga kisimani peke yangu. Kijana yako mara chota vizuri.
Safi za kwako. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Na kazi
Maji.
Vipi? Vipi, kwema?
Nashukuru. Maji yenyewe yametibuka haya.
Nakwambia Mrs. Mkolongwa.
We naye.
Kuna watu hawana huruma. Yaani mwanaume anakuachia kabisa na mimba hiyo, unakuja kuchota maji mwenyewe kisimani. Kisima kilivyokuwa kirefu hivi, kata zito hivi.
We bwana, sasa hizo si kazi za kawaida tu kwa mwanamke? Yaani hata kama una mimba, ukitakiwa uchume kisamvu basi uchume, ukitakiwa utafute kuni utafute, na ukitakiwa hata kama hivi kuchota maji lazima uchote. Si ndo mwanamke jamani? Mimi naona kawaida tu mwenzie.
Kawaida hiyo kuja kuchota maji kisimani na tumbo hiyo. Sasa maisha yenu mnaishije huko? Mume wako mchawi mchawi, mshirikina mshirikina, anaogopeka Nyambunda nzima, na wewe umekubali tu kukaa katika hiyo familia, unasubiri nini eh? Juzi nimekuja kwako na kukuta unakoroga uji unakunywa. Hayo ndo maisha gani? Ndo unasema unapendwa?
Hivi wewe kuna ndoa yoyote ushawahi kuiona inaishi bila misukosuko? Kupata na kukosa jambo la kawaida, sio kwenye ndoa wala maisha ya kwa baba na mama. Kwa hiyo ninapokosa kwa mume wangu, hata nikiwa nyumbani kwangu kwa wazazi wetu nakosa vile vile, sio? Unanielewa? Mimi naona maisha tu ya kawaida, kukosa na kupata kupo. Na huo uchawi unaozungumzia wewe, una ushahidi gani kama mume wangu mimi mchawi? Ushawahi kumkuta siku yoyote analoga? Una uhakika gani? Mbona unazungumza vitu visivyoeleweka? Alafu sipendi mimi kuingilia maisha kwenye ndoa yangu, sitaki kabisa.
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, mtu wa aina gani? Mkolongwa, anaabudu uchawi Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, ana tofauti na shetani Mkolongwa, huyo mtu wa aina gani? Mkolongwa. Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, imekuwa